Lengo la mafunzo haya ni kuwajengea uwezo wa kusimamia ubora wa shule na kutekeleza majukumu ya udhibiti ubora wa shule wa ndani kwa kuzingatia viwango vya elimu vilivyobainishwa katika kiunzi cha udhibiti ubora wa shule. Maeneo yatakayowezeshwa ni pamoja na udhibiti ubora wa shule, kwa maana ya dhana nzima ya mabadiliko ya namna ambavyo udhibiti ubora unaeleweka. Sababu zamani ilikuwa ni ukaguzi wa shule, kwa sasa udhibiti ubora wa shule. Huenda hata dhana hii ya kwamba nyie maafisa elimu ni wadhibiti ubora wa ndani, huenda kabla haya mafunzo huenda ilikuwa kidogo, huenda labda ilikuwa haieleweki vizuri, lakini nyinyi ndio wenye shule, kwa hiyo ni wadhibiti ubora wa ndani. Lakini kuna ubora wa mtaala katika kukidhi mahitaji ya wanafunzi, ubora wa ufundishaji kwa ujifunzaji na upimaji mzuri, mafanikio ya mwanafunzi.
Na 4 wanaondolewa. Udanganyifu hali ya juu sana. Nadhani mmepewa onyo, maana TAMISEMI ndio wanawasimamia wanaohusika. Kwa hiyo jambo naomba kama hilo lisijirudie tena. Tunamdanganya nani? Hii ni kazi yetu kusimamia, hii ni kazi yetu kuwafuatilia tangu akiwa madarasa ya chini, na ndio maana tunakuwa tunatoa mafunzo kwa walimu wa darasa la kwanza mpaka la 4, ili tunachukulia kwamba hata ikitokea tunafahamu kwamba wanafunzi wana uwezo tofauti. Lengo la serikali darasa la pili, yani mtu ameshaweza kila kitu, anaweza kusoma vizuri, anaweza kuandika vizuri, anaweza kuhesabu, lakini kunawezekana kuna wengine ni wale ambao labda katika kujifunza ni wazito, na ndio maana tunakuwa na elimu maalum. Ndio maana kila mwaka tunanunua vifaa kwa ajili ya kuwatambua wanafunzi wenye mahitaji maalum ili watambuliwe mapema, waweze kufundishwa katika mfumo ambao unawafaa kulingana na mahitaji yao. Sasa tatizo ni nini mpaka tunawaficha watu? Tena unawaficha baada ya miaka 6. Huoni kama umeharibia muda wao? Na sisitiza sana maafisa elimu, jambo kama hili lisijirudie kabisa, na endapo mtu atatokea basi kwa kweli wala huyu hatutakuuliza, utakuja kukwambia tu kwamba funga mizigo yako, pisha ofisi kwa mtu mwingine kabisa. Jambo kama hili la kufanya udanganyifu mkubwa na
Na mimi kwangu mimi na wenzangu wote tumejipanga vizuri kwenda kubadilika katika maeneo ambayo tumeona, maeneo ambayo tulikuwa tuna weakness katika usimamizi, sasa tunakwenda kuyaimarisha. Lakini hotuba ya Mheshimiwa Waziri wakati anafungua sasa imetuongezea kasi. Kumbe kuna maeneo ambayo ilikuwa labda tunakwenda katika udhaifu katika usimamizi, waziri ameyataja vizuri. Sasa tutakwenda na sisi kuyasimamia ili yalete tija. Lakini kimsingi tu kwamba mfano Mheshimiwa Waziri katika hotuba yake amezungumza vizuri, anashangaza sana kwa sababu mafunzo, unapotoa mafunzo basi yalete tija. Yalitolewa mafunzo kwa ajili ya KK, ina maana tulichotarajia sasa idadi ya wasiojua kusoma na kuandika wanaofikia darasa la 7 haitakuwepo, na kama itakuwepo basi itapungua.